Wasafi Media ikiripoti kutoka jijini Mwanza, na stori kubwa katika siku hii ya leo ni kuelekea mechi baina ya Yanga na Mbao FC ya jijini Mwanza, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kesho katika uwanja wa CCM Kirumba. Wasafi Media tumefika katika eneo maarufu kabisa ambapo ni ngome ya Mbao, kuja kuzungumza na mashabiki wa timu hii, kutupa tathmini yao na namna walivyojipanga kuelekea katika mchezo huo ambao utapigwa majira ya saa 10 jioni. Langu jina ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.
Naitwa Paul Soleji maarufu Corina, ni mwamuzi mstaafu wa Vodacom. Sisi ndo waanzilishi wa timu ya MBAO, na kwenye mitarange yote ya hawa wababe wa soka sisi ndo tulikuwa wababe wao. Na mechi ya kesho niwaambie tu wanayanga wasiichukulie poa. Bado timu ya MBAO iko katika ubora wake ule wa nje. Nikisema ubora wake mkubwa ule wa nje, ninamaanisha kuwa bado kuna nguvu kubwa ya kuweza kuwashangaza hawa watu wa Yanga kesho. Watashangaa kama ni kushinda, yani watumie mbinu mbadala, lakini kwa mpira tu na mambo yetu makubwa tutawashangaza. Na walichokosea, labda niwaambie wana Yanga, mlichokosea ni kwamba mmekanyaga barabara hii ambayo sisi hatukuwaruhusu kupita. Mlitakiwa mtuombe kwanza kuwa tunapitia barabara yenu kwenda CCM Kirumba, lakini kwa sababu mmeivamia, kesho tutafutane na tuombane radhi, vinginevyo hamtoki.
Mimi kwa jina naitwa Samuel Petro Rugaganya, ni mshabiki wa MBAO FC. Kwa kweli MBAO itaanza na Mungu na itamaliza na Mungu, lakini matumaini yangu makubwa, Yanga hapa lazima ikae. Kama tulimkalisha kipindi kile tunataka kuteremka daraja, hii hatuwezi kukubali tena aja tufunge hapa kwetu hata siku moja. Lazima tumuondoe mwana Yanga ile ajue kwamba kumbe ile MBAO japokuwa imeteremka daraja la pili, kumbe MBAO bado ipo, jina lile lile halijabadilika, ni MBAO.
Wanaipigia hesabu tu ya la pili ni ile ile.
Kama Yanga asipopokea goli 3 au 2, basi mimi sio mshabiki wa MBAO.
Ola Gabaseki ni mdau wa MBAO FC. Mechi ya kesho tunamjiandaa kama ni burudani tu, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo tunawapa big up. Basi hilo tu.
MBAO mlikuwa mnawapa changamoto Yanga kwa misimu miwili kama miwili mitatu hivi. Kwa sasa nyinyi mnasema kwamba mnawapa heshima Yanga. Kwa nini mnawapa heshima Yanga?
Tunawapa heshima kwa sababu wako ligi kuu, sisi tu sasa hivi tuko daraja la pili, kwa hiyo tuna viwango vya chini, hatuwezi tukapambana nao kwa sasa hivi.
Kwa hiyo mmekubali kufungwa na Yanga.
Tunakubali litakalotokea, lakini ndio hivyo tena, tushakubali ya matokeo. Matokeo ni matatu: kufungwa, kushinda na kudraw.
Nataka kujua tathmini yenu ni ipi kama mashabiki wa MBAO na namna ambavyo mmejipanga vipi kupokea matokeo ya kesho.
Mpira ni mchezo unaofahamika. Asilimia kubwa kuna mambo matatu: kufunga, kufungwa na sare. Hayo yote yanawezekana kutokea. Kwa hiyo tuache kesho mpira uchezwe kiasi kile ambacho watu wanaamini huenda ikawa sivyo. MBAO ni timu nzuri, pamoja na matokeo ya hapa katikati kuyumba ni sehemu yetu ya maisha kulingana na mazingira halisi ya kipato, hasa kwenye timu hizi ndogo ndogo. Lakini mpira utachezwa, na tunaamini hivyo kulingana na hamasa yetu sisi washabiki wa MBAO na hali halisi ya timu ambayo tunakutana nayo, hamasa itakuwa kubwa. Kwa hiyo Yanga waje wakielewa kwamba si kuja kufunga, waje wakiushindani. Naam.
Watu kwa sasa wanasema kwamba MBAO haipo vizuri kama zamani. Kwako wewe unasema nini? Unawaambia nini mashabiki wa Yanga na watu wengine?
Kuna mambo mengine huwa hayana kwamba labda ubishe au hutaki kusema sana. Kwa wastani MBAO haiko katika mazingira mazuri kama ilivyokuwa mwanzoni. Lakini mpira ni mchezo kama nilivyosema awali. Matokeo yote yanawezekana. Kwa sababu mpira watu wote wanacheza 22, kwa hiyo matokeo yanaweza kawa tofauti na ambavyo watu wanajifikiria, hasa kwa mashabiki wa Yanga.